Leo tuna jambo kubwa sana. Niwashukuru kwanza viongozi wetu wa hapa tawi la Ngobedi kwa Yasini Zingiziwa, wametukaribisha toka wiki iliyopita. Tuliangalia mpira kwa pamoja, tulijadili mambo kwa pamoja, tuliamini kwamba mpaka inafika Jumapili ya leo tunaendelea kuwepo pale kileleni. Tuliandaa jambo kubwa la msemaji wa Tabora United, lakini jambo lile tumelifunika kwanza, litafanyika siku zijazo. Lakini jambo ambalo limekuja kwa haraka, ambaye lina emergency na limeharibu hali ya hewa ya Tanzania kwa mashabiki wa mpira, ambaye saizi wenzetu wamechafisha mpaka jezi na kuanza kumnadi na kuvaa zile jezi mtaani kumuimba kwa jina lake Ladack Chasambi, Ladack Chasambi, kwamba amewafanya wao wabaki kileleni baada ya kufanya usafi na kurudi kwenye maisha yao kwenye mabwawa, lakini wakalazimishwa waendelee kubaki pale juu, waendelee kuendelea kufanya usafi, kwa sababu sisi wenyewe bado tuko safarini, hatujarejea. Naamini tutakaporejea watashuka pale rasmi, na huku wakiendelea kuvaa jezi yenye jina la Ladack Chasambi, wanalivaa kwa muda wote. Sasa hivi wiki yote anazungumzwa. Lakini pia ilitokea tafaruku kwa wanasimba ambaye hawakupendezwa na matokeo ambayo yalitokea siku ile, kwa sababu waliamini wangerudi kileleni. Lakini tunaamini mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Tumefanya makosa, ndiyo mwenyewe tumejiadhibu wenyewe, kwa sababu wao wamefanya makosa tukawaadhibu, lakini pia sisi wenyewe tukafanya makosa tukajiadhibu, tukaifanya ile mechi ikatoka pacha. Lakini matokeo yote yale kwenye mpira huwa yanatokea, sio jambo geni. Kwa hiyo naamini baada ya kufanya jambo lile, tumeamua kuandaa sasa keki rasmi ya upendo kwa ajili ya kumsamehe kijana wetu mpendwa ambaye atoka msimu uliopita tuko naye, amepambana na Simba, hakikisha Simba imeshika nafasi ya tatu na kuweza kurudi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kijana wetu, hatuwezi tukamkataa kwa sababu amefanya kosa moja tukafuta mema yake 100. Ni jambo ambaye sio jema na jambo sio zuri katika mpira wa miguu, na sisi tukiwa wana Simba ndio timu pekee katika East Africa. Sawa, tumebaki saizi katika ukanda wetu tukiwa tunaliwakilisha taifa hili, na vijana wetu baada ya kutoka Tabora waliitwa pale bungeni pale Dodoma na kupewa heshima kubwa na zamana ya baraza letu la bunge kubwa kabisa, lakini wenzetu wakatajwa kwamba na wao walikuwemo kama washiriki, lakini hawamo. Lakini Simba ndio timu pekee iliyobaki katika ukanda wetu wa East Africa, lakini pia ndio timu pekee yenye rekodi ya mwendelezo katika miaka hii 7, robo fainali 6. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa timu yetu. Tunaamini viongozi wameamua kutuondolea wachezaji ambao wamedumu zaidi ya miaka 4 5 ndani ya Simba. Wameamua kuleta vijana wapya, benchi la ufundi jipya, wana maana wanaisuka timu, lakini wanahitaji kuchukua mataji ambayo tumeyapoteza dhidi ya watani zetu.
Mimi nasema kazi mlioifanya kubwa sana, wala mimi sikutegemea, na nafikiri ni mara yangu ya kwanza naona kama kuna tawi limefanya kitu kama hicho kwa ajili ya klabu. Hili swala lilikuwa la klabu amalizane na mchezaji, lakini leo Ngobedi mmeliingilia na mmejitokeza kabisa, sio kwa kificho, mnaleta na watu wa habari kueneza habari. Kwa kweli kitendo kilichotokea, ninasema kwenye soka, kwa uzoefu wangu ni kitendo cha kawaida, ni makosa ya kawaida ya kimchezoni. Laiti kama yule bwana alikuwa amechukua kichwa kampiga mtu au ngumi, ungeweza tukasema kwamba kaingilia mchezo mwingine, lakini mpira kaupiga, lakini bahati mbaya mwenzake kule hakunini sawa sawa, goli limepatikana. Kwa hiyo kubwa tujaribu na lengo ni kuambia viongozi wajaribu kufuatilia haya tunayoyazungumza hapa, kwamba yule kijana alichokifanya sio makusudi yake, ni sehemu ya mchezo, pengine kuna jambo limepitia, maana mpira mgumu, mpira unaochezwa tu hivi hivi, kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo kilichotokea kwamba kichukulio ni jambo la kawaida, na tusivunjike moyo, na yeye tusimvunje moyo, tumpe nguvu azidi kuendelea, anaweza akatusaidia mengine ambapo hatukutegemea. Sasa mimi agizo langu kubwa, na waomba viongozi wa Simba kwamba wamsaidie kijana alichokifanya, wala si kitendo cha ajabu. Mimi nasema kama angepigana hilo swala lingine, lakini kutoa pasi alafu ikaingia golini, hilo sio tatizo. Sasa hilo likimalizika, nataka kurudi tena upande wa pili, na ningeomba Ngobedi tuhakikishe kwenye tawi letu tuwe na timu, tutengeneze na vijana ambao tutawapeleka Simba. Mimi nina shule pale, mimi sina timu pale, ni shule nawafundisha. Akija forward, goalkeeper, si nani namfundisha, lakini lengo tuwasaidie Simba wasipate tabu kwenda Kongo, kwenda wapi. Si tunao watu huku sasa tutawapeleka wapi? Wanetu wakacheze wapi?
au wajukuu zetu wakacheze wapi? Sasa kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafuatilia, viongozi wa Simba wafuatilie haya matawi mengine, yana busara zaidi, tena yanapendeza, yanahitaji pia hata kusaidiwa kuhakikisha kwamba wanakamilisha kile kinachotakiwa kwenye soka. Kitendo kilichotokea, narudia tena, ni kitendo cha mojawapo kwenye mchezo wa mpira, na mpira unahitaji akili nyingi. Mpira mchezo unahitaji yani busara kichwani, kabla huja huku unacheza mpira, lakini maamuzi mengi yawe sawa sawa. Ukikosea kidogo tu kosa linatokea, goli linapatikana. Kwa hiyo ni swala tu la kuweza kuhakikisha kwamba viongozi wanaongea na wachezaji kila wakati. Sasa tatizo wachezaji wenyewe wa kigeni, pengine wanataka siasa yetu nyumbani huku tuitumie. Kuna watu hawalali bwana, kuna watu hawali chakula timu ikifungwa, kuna watu yani wanajisikia vibaya timu ikifungwa. Kwa hiyo wachukulie mpira ni kwamba ni kitu cha kuangaliwa kwa uzito zaidi, na hasa wakisaidia kwenye matawi, ingawa wao wanataka matawi yachangie kwenye klabu, lakini kumbe klabu pia inatakiwa isaidie kwenye matawi, ama sivyo itakwama. Kwa hiyo sitaki hata kuwachosha mengi katika nini, lakini nachotaka sisi tunasimama kidete kumwombea Chasambi kwamba kilichotokea ni kosa la kawaida, wasije wakaamua kumfukuza au kumsimamisha au kumfungia. Tunataka acheze. Yako mazuri ameyafanya, mbona watu sasa, mbona hawasemi mengine? Alitoa pasi zingine watu wanafunga. Kwa hiyo hilo lilotokea ni sehemu ya mchezo. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kuongea nao, na sisi huku tutengeneze vijana. Zamani walikuwepo Good Hope, kuna timu ya mpira sijui nani, msaada wanapeleka wachezaji wapi? Wanawaleta Simba. Mimi mwenyewe nilitokea timu ya Ilala, tunakwenda kucheza Simba pale. Kwa hiyo tutengeneze huku tuwapeleke pale, wataacha kutafuta Kongo na mahali pengine tena. Wakiacha inasaidia mpaka kwenye taifa. Leo taifa ligi hii inachezwa, tunasema ligi yetu bora ya nne sijui ya ngapi kwa katika nchi, lakini wachezaji wanaocheza ligi hiyo wanatoka Kongo, wanatoka wapi? Wengi. Sasa utakuta kwamba wengi wanakwenda kuzinufaisha nchi zao kuliko sisi. Kwa hiyo yale michezo mizuri, mashindano mazuri tunawapa wageni, kwa nini tusitumie wa kwetu wenyewe? Kwa hiyo mimi nachowaomba watukubalie, Simba watukubalie kwamba kile kilichotokea, wasikae tena kamati za kutaka kufungia si kufanya nini. Kijana kakosea, sisi ndo wazazi. Mtoto akifanyaje siji mkono huwezi kuukata.
Lisha
Kwa hiyo na sisi tufanye hivi. Bismillah. Alafu tunakwenda
mavuvuzela huko. Asante, asante mzee Abdalla. Wa kwanza kulisha ni mwenyekiti.
tena tena.
Mwenyekiti msaidizi atawalisha.